Mrefu sana umekuwa na madai ambayo unaona kwako ni ya msingi kupelekea kutotimizwa kwa ndoto au mipango ulionayo na umeyaona kama kikwazo kikubwa. Kwa muda mrefu mambo hayo yamekusubirisha na kukutaabisha sana, huku ukiwa unasemasema kwamba una mpango wa kufanya jambo fulani kwa kiwango fulani na kwa namna fulani, huku ukiwa na sababu kede kede nzuri sana na za kuvutia. Kumbuka kwamba muda ni mali inayopungua. Utake usitake, sekunde zitahesabiwa, dakika zitahesabiwa, masaa yatahesabiwa, na kisha siku, wiki, miezi na miaka itapita na wewe utapita. Hii yote ni kwa sababu hatuishi milele na pia nguvu za kufikiri na kufanya huwepo kwa kitambo tu. Maana mwanadamu anapozaliwa huwa na uwezo mdogo wa kufikiri na kujiongoza na pia nguvu kidogo za kimwili, ambapo huu huwa ni wakati wa utoto. Unapoendelea kukua na kupitia changamoto na mafunzo kwa njia mbalimbali, nguvu za mwili huongezeka na uwezo wa kiufahamu pia, hata kufikia hatua ya kujitegemea na kuwa na uhuru wa kufanya jambo lolote kwa kadiri ya uwezo wa nguvu za mwili na uwezo wa kiufahamu vile vile. Huu unakuwa ni wakati wa ujana. Wakati wa ujana ni wakati wa kuwa makini sana, maana mambo mengi hutokea hapa na ndipo kiini kikubwa cha mtu mwenye utashi kufanya uchaguzi na kuyatumikia mambo ambayo yataiandika historia yake wakati nguvu zake zitakapokwisha na yeye kupita katika uso wa nchi. Mfano rahisi katika hili, angalia wanamichezo na wanamuziki, wavumbuzi, wajasiriamali, wanazuoni, wanasiasa, viongozi wa dini, wachungaji, wainjilisti na wengine wengi katika tasnia mbalimbali waliong'ara katika anga za kitaifa na kimataifa na kuvunja rekodi. Wote walifanya maamuzi sahihi ya kuwekeza nguvu zao wakati wa ujana wao. Lakini ukitoka hapa, kuna kipindi kingine ambacho kinafuata, ni uzee mbeleni. Mtu anapoelekea uzee, nguvu hupungua na uwezo wa ufahamu kushika na kutunza au kubuni na kushughulikia mambo mapya hupungua, lakini anakuwa na uzoefu wa kutosha kulingana na lile alilokuwa akilifanya kwa kipindi chote cha ujana wake. Uzee haupigi hodi ndani ya siku moja tu, kwa maana ya kwamba hulali kijana ukaamka mzee, lakini ipo siku tu utajikuta hapo. Kwa hiyo, kama hukuwa makini na ukaendelea kusubiri, umri unazidi kwenda, utajikuta hapo. Hebu jiulize, tangu miaka hiyo mpaka leo, umri huo bado unaleta hadithi zile zile bila hata utekelezaji wala mchakato wowote. Ngoja nikwambie, mambo hayatokei tu, bali yanasababishwa kutokea. Na uelewe kwamba hakuna jambo jema lisilo na mwenyewe. Kama unataka kuwa gwiji la siasa, tumbukia huko katika hatua uliopo baada ya kufanya maamuzi sahihi. Vivyo hivyo kwa mambo ya kitaaluma na hata biashara pia au jambo lolote. Sijawahi kuona mtu amepigwa na kimbunga akawa tajiri au akashinda mbio za marathon au mashindano ya kuogelea. Ila nimeona waliohubiri sokoni na kwenye vituo vya mabasi wakipiga hatua na kuwa wahubiri wakubwa. Nimeona walioanza makanisa chini ya miti wakipiga hatua na kuwa wachungaji wenye makanisa makubwa wakihudumia wengi. Nimeona wamachinga walioanza kwa kuuza karanga na mayai wakipiga hatua na kuwa wafanyabiashara wakubwa, tena wakisafiri kwenda nchi mbalimbali kwenda kuleta mali. Nimeona walioanza kwa kupiga magitaa ya makopo na ngoma za makopo wakipiga hatua na kuwa wapigaji wazuri wa vyombo vya muziki. Nimeona walioimba kwenye shule za watoto makanisani wakiwa waimbaji wakubwa. Nimeona walioanzia kuwa wanachama wa kawaida wa vyama vya siasa wakipiga hatua kuwa wabunge, madiwani, maraisi, mabalozi na kadhalika. Nimeona watu wakianza kama vibarua, leo hii wamepiga hatua ni mafundi ujenzi wakubwa. Nimeona watu wakianzia elimu ya ngazi ya cheti, yani certificate kwa Kiingereza, leo hii ni maprofesa na wahadhiri wa vyuo vikuu. Nimeona watu wakianzia ngazi ya katibu muhtasi, kwa Kiingereza personal secretary, leo hii wamepiga hatua ni mabosi. Nimeona watu wakianza na vyeo vya chini sana polisi na jeshi la kulinda taifa, leo hii wamepiga hatua ni wakuu wenye vyeo vikubwa na wanaheshimika. Nimeona watu wameanza kucheza mpira ngazi ya vijiji na mtaa, leo hii wamepiga hatua ni wachezaji wa kulipwa na wenye kuheshimika. Nimeona watu wakianza kwa kuandika vimakala vifupi vifupi vyenye makosa mengi, leo hii wamepiga hatua ni waandishi wanaoheshimika na vitabu vyao na makala zao zinasomwa kitaifa na kimataifa. Mifano ni mingi sana, mingine utaongeza mwenyewe. Kijana, fanya maamuzi vizuri. Fanya maamuzi vizuri mahali utakapowekeza nguvu zako, hata kama wengine watacheka. Waliochekwa ni wengi, kuchekwa sio tatizo. Tatizo ni pale utakapoishiwa nguvu na muda bila kuonesha jitihada zozote za kufanya na kutimiza mpango ulionao. Nimetoa mfano hapo juu jinsi watu wengi walivyoanza. Ushauri wangu kwako leo ni kwamba tafuta mahali pa kuanzia ili upande ngazi na kwenda unapoelekea au unapotamani kufika. Maana huhitaji kujua sana wala kuwa na vingi, lakini unahitaji kufanya lile unalohisi unatakiwa kulifanya katika mazingira na hatua ulionayo. Jiulize maswali yafuatayo. Una nini? Unaona nini? Unaanzaje kukifuata unachokiona? Unaanzia wapi? Unaanza kama nani? Unaanza lini? Unataka kufanya nini? Unataka uwe nani? Kwa sababu zipi? Maswali haya jiulize mwenyewe na majibu yapo kwako, wala usiwaulize watu. Narudia tena, usiwaulize watu. Ukiwauliza si kwamba hawana majibu, la hasha. Wanayo, lakini hayana ukweli wowote juu ya jinsi ulivyo, na ukiyakubali watakuweka usipostahili. Panga mipango yako vizuri. Achana na mambo ambayo yanaweza kuwa ya msingi au si ya msingi, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hayapo. Kisha anza na yale ulionayo na unayoweza kuyafanya ili uendane na muda ulionao. Bado unayo nafasi ya kuwa vyovyote utakavyo, ila kumbuka kwamba wasemaji na watazamaji tu mara nyingi hubaki vile walivyo, lakini wanaojitahidi kuishi mipango, maono na ndoto zao katika matendo mara zote hupiga hatua mbele. Bado unayo nafasi.